Ingekuwa kuadhimisha ama kufanya maandamano ya kuuliwa sahaba fulani, basi ilitakiwa maandamano kuadhimisha, kujipiga nyuso, kujichana nyuso, kuchana chana nguo, kuvaa nguo nyeusi, kuweka miziba, kutembea mabarabarani. Ilikuwa ianze kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warda, lakini pia ije kwa Uthman radhiyallahu anhu, ije kwa Ali. Haikufanyika. Lakini siku ya kesho tarehe 10 mwezi wa kwanza ama Muharram, mtawaona watu huko mitaani na maguo yao meusi na mibango bango yao, wakijichana chana nyuso, wakichana nguo kwa viwembe, wengine kwa visu vyenye ncha kali, wakijirarua migongo, eti wanaadhimisha kifo cha nani? Cha Hussein, ameuliwa dhulma. Hawa wengine mmemwachia nani? Baba yake ameuliwa, hamkufanya hivi. Mnayatoa wapi haya? Haya mnayoyafanya mnayatoa wapi? Hawa wanaoyafanya haya wanayafanya kwa maslahi yao maalum, wana maslahi yao wanaoyafanya yapo ndani yake. Na lau ingekuwa kufanya haya ni katika ibada, basi tuone hao viongozi wao wanafanya hivyo, tuone hao mashehe zao wanajilarua nyuso, wanajikatakata, tuone hao mashehe zao. Lakini mbona hao hawafanyi? Mnafanya wajinga, mnageuzwa nyinyi ni chambo, mnajichana, mnajua, alafu mnaambiwa tulicheza ukifa. Huyo shehe hataki hiyo pepo. Hakuna. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema, si katika sisi yule atakaye jipiga piga akajiua akajichana nyuso akachana nguo au akaleta maombolezo ya kijahili, si katika sisi, si katika Uislamu. Ukimwona mtu anafanya hivyo, si katika Uislamu. Dini ya Uislamu imekuja kwa adilla, imekuja kwa dalili, haijaja kwa maneno shekhe wetu amesema. Dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba imekamilika, na dini ambayo kwamba kila jambo lake linahitaji dalili. Waja Allah tabaraka wa taala, hafidhakumullah. Hao mnayoona mtaani huko yanayofanywa yasije akashawishi kwa kununuliwa kwa thamani ndogo, mkaingia katika mitego ya watu ambao kwamba ni dhalla mudilla. Ni mambo ambayo kwamba hayapo katika Uislamu, ni mambo ambayo kwamba hayapo katika dini yetu. Dini yetu imetukataza kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usijidhuru wala usimdhuru mwingine. Hutakiwi kuidhuru nafsi yako, lakini pia hutakiwi kuidhuru nafsi ya mwingine. Je, wale wanaochana chana nyuso, wanaojirarua migongo kwa visu, kwa mapanga, wanaojipiga vifua mpaka kutoka damu, kuchana chana nguo, hawa hayo wanatoa wapi? Wameyatoa kwa mtume yupi? Katika kitabu cha Allah kipi? Wacha Allah tabaraka wa taala, kesho ni yaum Ashura, najja Allahu Musa wa qaumahu min aduwihi Firaun. Ni siku ya Ashura ambayo Allah alimuokoa Nabiullahi Musa na watu wake kutokamana na Firaun na jeshi lake, na akaangamiza Firaun na jeshi lake. Tuifunge kwa ajili ya kupata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala tusifunge, tusifanye amali yoyote ambayo haikuelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'alna fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka antal ra'ufur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimus salat.